Refresh.
Belle 9 is on Refresh. Now we know recently ameachia double release back to back, ngoma yake ya Kwenye Video featuring Jay Moore pamoja na ngoma yake nyingine ya Dada, na amekuwa kimya kwa muda mrefu. It's not a secret, but the comeback is good.
Double release kwa sababu kwanza fan base ambayo niko nayo, niko na watu wa hali zote, watu ambao wana hali ya chini, hali ya kawaida, lakini pia wakishua pia. Kwa hiyo nikasema kwa ukimya ambao niko nao na uwezo ambao niko nao, sina sababu ya kukaa kuongea labda kwenye interview au radios au TV kusema kwamba nina uwezo wa kufanya kitu fulani, nina uwezo wa kurelease ngoma tatu. Nikasema let me release it kwanza. Yeah, kwa hiyo hii ni kwa sababu ya fan base ambayo niko nayo, naamini niko na watu wengi. Kwa hiyo hata ningeweza ningetoa album hata ngoma 20 because stock yangu ina ngoma nyingi sana. Umeona? So nikasema mbili sio chache wala sio nyingi, zitatosha.
Well, recently tumekuwa tukiona wasanii wengi sana Bongo Flava wakiachia album per usual. We have Diamond Platnumz ambaye ana album yake ya A Boy from Tandale, Vanessa Mdee with Money Mondays, Wakazi na album yake ya Kisimani, Navy Kenzo na album yao ya Aim, Ben Pol and many more. Na wengi wana plan ya kuachia album na EP soon enough. Na kupitia Refresh, Belle 9 opens up juu ya plan za kuachia EP yake soon enough.
Watu watarajie kitu yoyote, lakini isiwe kama ahadi tena. Na sababu ikiwa ahadi kidogo watu wataendelea tena kuuliza maswali. Yeah, lakini mimi nina mpango mwezi wa 9 nita release EP ya ngoma 6. Yeah, huo ndio mpango wangu mimi kama mimi.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wamekuwa wakisubiri ni album kati ya GNAKO pamoja na Belle 9 baada ya kuona zile kolabo zao kadhaa ambazo zilifurahiwa na wengi na zimefanya poa sana kwenye industry ya Bongo Flava. What's next tusubirie kutoka kwa Belle 9 pamoja na GNAKO?
Of course mimi na G, baada ya mipango yote mimi nilipata tour by the time na yeye akapata tour. Kwa hiyo naweza sema tulishindwa kufanya kile ambacho tuliahidi, ni kurelease tuseme, sababu ngoma tayari zipo. Yeah, lakini tulishindwa kuendelea kwa sababu yeye alikuwa yuko kwenye tour na mimi nilikuwa niko pia kwenye tour nyingine. Yeah, lakini hiyo request imekuwa inanijia kila mara, so nadhani nitafanyia kazi then soon watu watajua tu what is going on, kwa sababu na yeye pia yuko busy. Yeah, so hatujawasiliana kulidiscuss hilo, ila tunaongea tu vitu vingine as friends, as brothers.
Dada we, unanifanya mimi nilale macho tu. Dada we, umenifanya mikutwa na chati.
Refresh.